Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Ma'ashara al-ikhwa wal akhawat, tunaanza leo hii mwanzo wa daura hii, ni semina hii ya lugha ya Kiarabu kwa wale wenye kuanza katika marhala yake, level yake ya kwanza. Kama tulivyotangulia kuelezwa katika muhadhara wa kufungua wakati wa launching lecture, tulieleza kuwa daura tutakuwa tukisoma katika daura hii au semina hii masomo mawili. Somo la kwanza ni somo la al-qiraa wal-kitaba, somo la kusoma na kuandika, kujifundisha kusoma na kuandika, yani kwa lugha ya Kiarabu. Na somo la pili litakuwa ni at-ta'bir, mtu kujieleza, yani expression. Na leo hii tunaanza darsa ya kwanza katika somo la kwanza, somo la al-qiraa wal-kitaba. Itakuwa hii ni lesson ya kwanza insha Allah taala. Na daura hii ni kama mlivyotangulia kujua inaletwa kwenu na Akademia Ad-Din Al-Khalis, Akademia Ad-Din Al-Khalis kutoka Kenya. Naam. Kitabu tutakachosoma katika daura hii ni kwenye somo hili la kwanza la al-qiraa na al-kitaba ni kitabu kwa jina Ta'limu al-Qiraati wal-Kitabati lil-Kibar. Ta'limu al-Qiraati wal-Kitabati lil-Kibar, mafunzo ya kusoma na kuandika kwa watu wakubwa. Na kitabu hichi kimegawanywa katika level au level tatu, marhala tatu, kunasibiana na daura yenyewe itakavyokuwa, itakuwa na levels tatu. Kwa hivyo hii ni marhala ya kwanza ya kitabu hichi, yani level ya kwanza ya kitabu hichi. Mwandishi wa kitabu ni huyo anayezungumza na nyinyi sahihi, Nurain ibn Uthman al-Jabarti. Naam. Tukiingia moja kwa moja katika darsa ya leo, tuanza bismillahir rahmanir rahim. Ad-darsu al-awwal, somo la kwanza, al-hurufu al-hijaiyya. Al-hurufu al-hijaiyya, somo la kwanza, ad-darsu al-awwal, al-hurufu al-hijaiyya. Naam. Hapo naona hiyo ni table ambayo kwamba iko na alfabeti za Kiarabu. Alhurufu alhijaiya, yani alfabeti za Kiarabu ama herufi za Kiarabu zinazoitwa alhijaiya, huruf alhijaiya, alfabeti za Kiarabu. Naam. Alafu ubavuni hapa kuna maelezo, irshadat au miongozo. Miongozo hii ni ya mwalimu, namna gani atafundisha hii darsa na atawaelekeza vipi wanafunzi. Kwa hivyo nyinyi kama wanafunzi, inayowahusu zaidi hapa ni hii table ama miongozo mwalimu atawaelezea. Kwa hivyo mimi nitawaelezea tu kwa Kiswahili, sitaisoma kwa Kiarabu, alafu nikisherehesha ili kufupisha wakati. Langu la muhimu ni kuiangalia hii miongozo, hizi irshadat, hizi guidelines ambazo kwamba ziko hapa ubavuni tunaziona. Hizi ndio guidelines za namna gani mwalimu atawaelekeza wanafunzi katika kuwafundisha hii darsa. Kwa hivyo mimi nitawaelezea kwa Kiswahili maagizo, natakaniwa mfanye nini na msome vipi, alafu tutaingia kwenye table ya huruf moja kwa moja. Naam, guideline ya kwanza, mwongozo wa kwanza ni kuwa inatueleza kuwa hizi alfabeti za Kiswahili, hizi alfabeti za Kiswahili za Kiarabu, hizi alfabeti za Kiarabu, yani za lugha ya Kiarabu, taib, ziko 28. Alfabeti za lugha ya Kiarabu ziko 28. Ndio utaona hapa kuna hizi namba, utaona namba 1 Kuna namba 2 mpaka kufikia namba 28, 28. Taib. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili nasema kwa hizi herufi napaswa kuzisoma katika darasa hili kwa majina yake, wala si kwa sauti zake. Herufi za Kiarabu zina aina mbili za usomaji, zinaweza somwa kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni kuzisoma kwa majina yake, na aina ya pili ni kuzisoma kwa sauti zake. Na tutaweza kutofautisha na kutambua baina ya mambo hayo mawili baada ya kusoma darasa hili na darasa zitakazofuatia. Katika darasa hii tutazisoma hizi herufi kwa majina yake na tutaona ni vipi zinasomwa kwa majina yake, na katika darasa zinazokuja tutakuwa tukisoma kwa sauti zake na tutaona ni vipi zinavyosomwa kwa sauti zake. Lakini cha msingi hapa unafaa kujua kuwa herufi za Kiarabu zinaweza somwa kwa aina mbili, zinaweza somwa kwa majina yake na zinaweza somwa kwa herufi kwa sauti zake. Aina ya kwanza zinaweza somwa kwa majina yake, aina ya pili zinaweza somwa kwa sauti yake. Taib. Na darsa hii ya kwanza tutasoma kwa majina ya hizi herufi wala si sauti ya hizi herufi. Alafu mwongozo wa pili unaendelea, unasema na anapokuwa mwanafunzi anazisoma hizi herufi awe ni mwenye kupeleleza miundo ya herufi hizi. Anaona herufi hii ya kwanza hivi ndivyo inavyosomwa kwa usomaji wa kuzisoma hizi herufi kwa majina, na huu ndio muundo wake. Herufi ya pili vile vile, na huu ndio muundo wake. Azipeleleze ili aweze kutambua namna gani hizi herufi zinaandikwa katika miundo gani zinapokuwa ziko kipekee yake, kwa maana haziko katika neno. Manake miundo ya herufi inabadilika kwa kulingana na hali yake. Inapokuwa herufi ile imeandikwa kipekee yake inakuwa na muundo maalum, yani umbo na jengo la ile herufi inavyokaa, inavyoonekana. Taib, vile vile inapokuwa herufi ile iko kwenye neno inakuwa na yani muundo au sura tofauti ya kuiandika. Tena inapokuwa mwanzo wa neno au inapokuwa katikati ya neno au mwisho wa nini wa neno lile, inakuwa na sura tofauti tofauti kulingana na hizo sehemu inapokaa hiyo herufi katika neno lile. Tayib, kwa hivyo katika darsa hii tutaangalia muundo na sura ya herufi inavyoandikwa inapokuwa peke yake, bas hiyo peke yake. Ama namna gani inavyoandika ikiwa ndani ya neno, ikiwa mwanzo wa neno, katikati au mwisho, tutajua mbeleni katika darasa zinazofuata. Alafu mwongozo wa pili unaendelea, unasema na mwanafunzi azikariri hizi herufi mara nyingi sana kwa kuzisoma mpaka aweze kuzisoma kisomo cha sahihi. Naam. Mwongozo wa tatu unasema kuwa ni kukamilisha mwongozo uliotangulia, kwa kuwa ukishapeleleza na kutambua muundo wa hizi herufi zinavyoandikwa kipekee yake, basi usighafilike, jua kuwa herufi hizi zinakuwa na sura tofauti au muundo tofauti katika uandishi zinapokuwa katika neno, kutegemea na sehemu yake katika neno lile, ima mwanzo au katikati au mwisho. Kwa hivyo hii ni kukutanabahisha tu, ingawa hatutalisoma hili hapa, kwa baadaye mbeleni usije ukashangaa mbona herufi hii imeandikwa vingine sahihi. Ni ujue kuwa sababu ya kubadilika muundo wake ni kuwa wakati huo itakuwa iko ndani ya neno wala haijaandikwa kipekee yake. Naam. Mwongozo wa nne na wa mwisho unasema kuwa herufi hizi zinastahili mwanafunzi aziandike mara nyingi katika daftari lake. Kama herufi hii ya kwanza uziandike mara nyingi, unaweza jaza mstari mzima hiyo herufi ya kwanza peke yake, ukaandika mstari mzima au mistari miwili mpaka ukaona sasa handwriting yako imekaa vizuri kuandika herufi hii. Herufi ya pili vile vile, yani unajipatia mazoezi, na hii ni mazoezi yako wewe mwenyewe unapokuwa unasoma hii darsa, si exercises zile zitakazokuja katika ukurasa unaofuata.
Tayib. Naam. Sasa tuingie moja kwa moja katika jedwali au table hii, tuanze kusoma hizi herufi. Nitasoma herufi hizi insha Allah mara tatu, kila herufi mara tatu, ili upate sikia vizuri namna gani inatamkwa na inasomwa herufi hii. Tukikumbuka kuwa usomaji wa herufi hizi katika darsa hii ya kwanza na somo hili la kwanza ni usomaji wa majina ya hizi herufi, majina yake wala si sauti zake. Tayib, taanza na herufi ya kwanza, alif, alif, alif. Ya pili, ba, ba, ba. Ya tatu, ta, ta, ta. Ya nne, tha, tha, tha. Ya tano, jim, jim, jim. Ya sita, ha, ha, ha. Na hii ya sita tujaribu kutofautisha na hii ya saba. Tumesikia ya sita imetoka ikiwa soft kwa sababu zinatoka sehemu moja hizi herufi mbili. Hii ni ya sita na hii ya saba. Ya sita tumesikia imetoka ikiwa soft, ya saba utaisikia imetoka ikiwa iko na mkwaruzo kidogo. Ya saba naisoma kha, kha, kha. Zote mbili zinatoka katika ko, throat. Naam. Sasa tunaenda herufi ya nane, dal, dal, dal. Herufi ya tisa, dhal, dhal, dhal. Herufi ya 10, ra, ra, ra. Ya 11, zai, zai, zai. Ya 12, sin, sin, sin. Tutofautisha herufi hii na inayofuata, utaona hata muundo wake unakurubiana, ila tofauti ni vitone. Hii ni inatoka ikiwa meno yameshikana vile, inatoka na sauti ya s, inaanza hivyo sin. Taib, hii inayofuata itakuwa tofauti, sauti inatoka na sh, sh, kama mvua vile kunyesha. Ile ya kwanza ni s, ya pili ni sh. Utasikia hii ya 13, shin, shin, shin. Sasa hii tunaenda herufi ya 14, sad, sad, sad. Vile vile herufi hii inafaa itofautishwe na inayofuata. Utaona hata miundo yake inafanana, ila tofauti ni kitone. Ya 14 tumesema ni sa, sad. Ya 15 utasikia tofauti yake, dad, dad, dad. Nasikia tofauti ya sauti hizo mbili. Ya 16 ta, ta, ta. Ya 17 inafaa itofautishwe na hii ya 16 pia vile. 17 sauti au jina lake ni dha, dha, dha. Tunaenda sasa ya 18, ain, ain, ain. Ya 19 pia inakurubiana kimuundo na jina lake, lakini tofauti Utasikia ya 18 tumesema ain, ya 19 ni ghain, iko na mkwaruzo kidogo, pia inatoka kwenye throat. Ghain, ghain. Tunaenda ya 10 na ya 20, fa, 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 kama sauti ya kuvuvia vile unavuvia kitu, fa. Na ya 21 qaf, qaf, qaf. Tutofautisha ya 21 na ya 22. 21 tumesema inatoka sauti kama qa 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 qa, nasema qaf. Lakini sikiliza sasa ya 22 kaf, nasikia sauti kaf, kaf. Tunaenda ya 23 lam, lam, lam. Ya 24 mim, mim, mim. Ya 25 nun, nun, nun. Ya 26 waw, waw, waw. Ya 27 ha, ha, ha. Imetoka katika throat lakini mwisho huku karibu na kifua. Ha. Ya mwisho ya 28 ya, ya, ya. Naam, hapo tumemaliza hizi herufi kuzisoma kwa majina yake. Tuweke maanani na akilini jambo hili. Tumezisoma herufi hizi kwa majina yake, si kwa sauti zake, na tutaona tofauti ya usomaji baina ya usomaji aina mbili hizi tunapokuja katika darsa zinazofuata tukizisoma herufi hizi hizi kwa sauti sasa. Lakini kwenye darsa hili, somo hili, tumesoma herufi hizi kwa majina yake. Sasa tuende katika exercises. Naam, sema wajibatu ad-darsi al-awwal, wajibatu ad-darsi al-awwal. Exercises au mazoezi ya darsa hii ni ya kwanza. Hapa kuna mazoezi aina mbili. Zoezi la kwanza linasema qira'atul hurufi, kuzisoma hizi herufi, qira'atan sahiha, usomaji ulio sahihi, wa tasjiluha, na ujisajili unapokuwa unazisoma. Zoezi hili si haihusiani na yale maelezo yaliyotangulia. Yale maelezo yaliyotangulia ilikuwa ni wakati unasoma ile darsa unajaribu kuweza kuzitamka, ukaambiwa uzikariri sana mpaka yani herufi zile uweze kuzitamka vizuri. Lakini katika zoezi ni kuwa baada ushakuwa tayari sasa, ushaweza kuzisoma vizuri zile herufi. Sasa kwa mara ya mwisho hini unafaa uzisome mara moja, kisomo cha sawa sawa cha sahihi, huku ukijisajili mara moja peke yake uisajili basi. Hiyo audio umeisajili, unaiweka vizuri, utaambiwa utaifanya nini. Naam, zoezi la pili nasema kitabatul hurufi, utaziandika ni kuziandika hizi herufi ala waraqatin wahida, katika ukurasa mmoja, zote kwenye ukurasa mmoja. Ima kama mtindo wa darsa utachora table yako uziandike, au bila ya kuchora table lakini uziandike kwa utaratibu ule ule wa uliouona katika ukurasa uliotangulia. Naam, wa bi khatin hasanin, tena uziandike na hati zako mzuri. Taib. Kwa hivyo ni baada ushafanya mazoezi kuziandika sana katika daftari lako la kando mpaka umeona mkono wako ushastawi vizuri, ushakuwa vizuri, unaziandika vizuri hizi herufi. Sasa fungua ukurasa mpya, ziandike vizuri kwa kuzipangilia kwa herufi, kwa hati nzuri, alafu utapiga picture, kisha hiyo picture utaelezwa namna ya kuifanya. Tambihat muhimma, tambihatun muhimmat. Sasa hizi ni tambihi muhimu, nafaa muwekelee maanani. Nasema tambihi ya kwanza, Lilwajibati darajatun khassa, haya mazoezi mtakayofanya katika kila darsa yako na maksi khas zake, yako na darajat, yako na maksi ambapo kwamba asema tudafu ila darajati al-ikhtibari nihai, zitaongezwa maksi hizi katika maksi za mwisho za mtihani wa mwisho. Kwa hivyo atakayekosa kufanya hizi tadribat atakuwa affected katika end exam. Kwa hivyo ni muhimu kutekeleza ikhtibar hizi na kuzisalimisha kama utakavyoelezewa namna ya kuzisalimisha. Tambihi ya mwisho na ya pili na ya mwisho inasema yubayinu almudarrisu, mwalimu atawaelezea tariqata taslimi alwajibat, njia ya kusalimisha haya mazoezi, njia ya kusubmit hizi exercises. Taib, kwa hivyo baada hii ni darsa kutumwa, ataeleza mwalimu katika class namna gani mtasalimisha hizi exercises. Hapa tumefikia mwisho wa somo hili la kwanza. Tamma ad-darsu al-awwal bi'auni llahi wa lahu alhamdu wal minna. Imekamilika hili somo la kwanza, limekamilika kwa usaidizi wa Allah tabaraka wa taala, na yeye ndio mwenye kuhimidiwa na yeye ndio mwenye kuneemesha. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.